Ni mwezi wa pili toka fedha zitolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA hapa wilaya ya Manyoni mkoani Singida, lakini ujenzi wake bado upo hatua za awali kabisa. Kamati ya siasa ya mkoa wa Singida inafika hapa kujionea hali halisi ya ujenzi wa chuo hicho.
Kazi ya ujenzi imesimama kutokana na kukosekana kwa saruji simenti ambayo inatakiwa kuletwa na Wizara ya Elimu. Nne, kukosekana kwa hati miliki ya ardhi na kibali cha ujenzi ambapo kwa utaratibu wa kuvipata unaendelea kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni.
Mara baada ya kufika katika eneo la ujenzi, kamati hiyo ikasikitishwa na hatua waliofikia.
Sisi Chama cha Mapinduzi haturidhishwi na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa VETA kwenye wilaya ya Manyoni, na kwa sababu hiyo lazima tujue ni nani anatukwamisha. Kama ni Wizara ya Elimu watuambie, kwa sababu mwezi wa pili ni wanasubiri simenti kutoka wapi? Kwamba viwanda vyote hivi vimeshindwa kuzalisha simenti kweli ya kuleta Manyoni.
Lakini pia viongozi wakatakiwa kusimamia mradi huo ukamilike kwa wakati.
Sasa mimi niwaombe sana, haya, mkurugenzi yupo, mwakilishi kaimu mkuu wa wilaya yuko kwa maana ya dasi, diwani yupo. Mimi tunaomba ujenzi wa VETA kasi iongezeke.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ya siasa wakatoa maoni yao kuhusu ujenzi huo.
Sisi lengo letu ni jema kabisa, wakati mwingine ni kushtuana ili kuona wapi watu pengine wamejisahau, lakini hii si sawa ndugu zangu, sawa eh? Si sawa kabisa. Yaani tunakotaka kupelekana sio sawa sawa. Kwani tuanze kufuatiliana kwanza, kila siku watu waje, kila siku watu wa kuchunguza? Tufanye kazi.
Kwenye changamoto umesema hatupati hati miliki. Mwisho nampongeza afisa mipango miji. Hasa yeye ndio ilikuwa kazi yake kutoa hiyo hati miliki ya afisa mipango miji. Unampongeza alafu kuna changamoto. Nadhani taarifa yako kidogo ina mkanganyiko. Naomba uiweke sawa. Yeye wajibu wake, hii ni mali ya serikali, haitakiwi kuchelewa, atoe hati miliki haraka.
Hata hivyo, kamati hiyo ya siasa ya mkoa wa Singida imeridhishwa na miradi mingine ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika wilaya ya Manyoni.
Hatua iliyofikia ni nzuri, lakini ninaombeni tuongeze kasi zaidi. Lakini pia mimi nataka kusema kwamba kamati ya siasa inapokuja kukagua miradi imekuja kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unatoa taarifa, ujue kwamba taarifa ikitoka hapa haiishii hapa, inaenda mbele mpaka kwa muhusika aliyeleta fedha.
Ni majengo mengi huwa yanatumia milioni 25 mpaka 30 hapo katikati. Kwa hiyo kwa analysis ya fedha nadhani fedha imetumika vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa matumizi mazuri ya fedha.
Skirting za chini kule na zenyewe kidogo mushkeli, lakini jambo la tatu tunaomba kasi zaidi kwa kazi zinazoendelea.